Yes, karibu sana kwenye break hii hapa. Mimi ni Simple the Boy au vipi bwana? So issue sana. Tulikuwa tuna ugeni wa Nandy pamoja na BillNass. Lakini kutokana na mazingira ambayo mpaka dakika hii hatujaelewa dada ni nini ambacho kimemkuta. Of course Nandy hatuko naye kwenye interview, lakini niko na BillNass, tutapiga story nyingi sana. So issue sana, na anaweza kutuambia ni kwa nini dada hakuweza kufika. Na kwa mbali fulani nasikia kama hawaongei. BillNass, hamuongei kimapenzi au kikazi?
Hapana, kwa sababu muda mwingine kama hivyo tunawasiliana ikiwa issue za kazi, muda mwingi unajua tofauti tunavyoona labda tunafanya video pamoja au kama tunakutana hivi, tunakutana kwenye kazi labda location. Mimi nikimtaka kumpata Nandy nampigia straight labda Moko, umeona, au Saleh Gadau au mtu mwingine yote ambao yupo kwenye management yake. Sio kama nampigia yeye straight, na yeye muda mwingine akinipigia mimi hivyo. Lakini pia sisi tulikuwa na mazoea, yani tunazungumza vizuri, kwa hata mwenzi wangu anajua, yani ni kawaida akiona labda simu ya Nandy naita, ni kawaida tu naweza kuongea naye tu, sababu hata hii nyimbo tulifanya zamani, labda kutoa tu, na tukutoa kwa sababu ya taratibu na kila mtu alikuwa na program zake, lakini haijai kuwa ngumu sababu kazi zote tumefanya nyimbo zinakaribia tatu, na zote tulifanya zamani, mpya ni moja, ambazo zipo zinaweza kazidi, zinazidi yeah.
Ni kwa nini mkaichagua Bugana?
Sababu ni ya kwanza kufanya.
Mlikuwa mnaamini inaweza kupata ukubwa huo?
Nandy alikuwa anaamini zaidi. Hii ndio ilishaisha. Mimi kuna ngoma nyingine ambayo nilikuwa naiamini zaidi, lakini pia kuna namna nilikuwa nikisikiza Bugana naona, yani nilikuwa 50-50 kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, nilikuwa 50-50 kwa sababu mimi kuna aina ya ngoma ambazo unajua zile. Ya, kwa nilikuwa naiona kama noma, lakini kuna nyingine noma zaidi.
Wakati mko kwenye mahusiano yalikuwa ni maisha ya mahusiano sana. Sasa hivi mmekuja kwenye maisha ya kazi. Kikazi Nandy, speed yake
Ana spirit nzuri sana kusema kweli.
ya kazi.
Ndio mimi nazungumzia speed inatengenezwa na spirit pia na passion ya mtu.
Spirit.
Kwa hiyo ana speed nzuri. Unajua kwa mtoto wa kike na vitu ambavyo anafanya yeye vingi, ana sijui festival zake anafanya nini huko, anaigiza mauba manini. Kiukweli it's very tough, mara amesafiri amefanya hivi. Mimi niliona kipindi ambacho tunapanga program ya kushoot video ya Bugana, tuli schedule mara nyingi tunaisogeza mbele, tunarudisha, mara tunafanya hivi kwa sababu ya ratiba zake, ratiba zangu hivyo. Yeah, kwa hiyo anajitahidi sana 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 sana.
Nani amelipia video, wewe au Nandy?
Sasa video yangu mimi italipiwa na nani? Sitalipa mimi mwenyewe.
Of course kwenye ile ngoma ya Bugana maana yake ni kwamba maana ya Bugana ni kwamba mzigo, kibunda.
Babu vipi?
Umeshanielewa? Sasa mimi nikajiuliza, hawa waliambiana wakatafute kwanza mipango, baada ya hapo ndio warudi watengeneze Bugana baada ya kupata gwapu, au idea ilikujaje? Maana unajua idea ni gwapu na inaonekana uko vizuri kifedha, sio mbaya. Nandy naye yuko vizuri kifedha, na mmekutana tena kwa mara nyingine, mmerudisha umoja wenu ambao tunauona sasa hivi mtandaoni na vitu kama hivyo.
Inspiration ilitokana na mahusiano jinsi yanapokuwaga. Mara nyingi pesa inaletaga matatizo mengi sana kwenye mahusiano mengi sana. Kwa hiyo inspiration ilipatikana hapo, umeelewa? Lakini sio kwamba tuliamua sisi tukatafuta hela turudiane. Mimi sijarudiana na Nandy mzee. Kila unapozungumza unajikuta unarudi hapo hapo. Sijarudiana naye.
Wewe unaipokeaje hii taarifa ya kwamba BillNass amerudiana na Nandy?
Kuna namna ambavyo naamini ipo siku tu watu wataamini labda au watajua siku labda nitakavyoamua kuweka official mahusiano yangu au nini. Siku kwa sababu pia hazigandi. Kwa hiyo it's just a matter of time pia. Yeah.
Of course akatokea mtu ambaye akatoa mkwanja mrefu sana zaidi ya bilioni 10 huko. Akaziweka pale afa akasema Nandy na BillNass mnatakiwa kurudiana. Ni nani ambaye ataanza kuonesha mapenzi haraka kurudiana na mwenzie?
Yaani akaweka bilioni 10
Hapo akasema nataka mrudiane, lakini mtu atakayeonyesha ile kitu kwa haraka kati yako wewe na Nandy ni nani?
sijaelewa kama nani, ina maana nani ana mapenzi na hela zaidi kati yangu mimi naye, sio?
Nani anatamani? Yaani nyie hamwezi kurudiana kwa mujibu ya nafsi zenu. Lakini tukizungumzia hela, hela ni kitu kingine kabisa duniani. Umeshanielewa?
But
Namaanisha wewe nafsi yako kukitokea jambo ambalo linaweza kusababisha kurudiana na Nandy, Utaonyesha kwa asilimia kubwa, au yeye likitokea jambo ambalo anataka kurudiana na BillNass ataonyesha kwa asilimia kubwa? Mnakaa pamoja, unajua kabisa kwamba Nandy kama ananifeel au mimi kama namfeel Nandy, yani nani atakuwa wa kwanza kuonyesha hali ya kutamani yale mapenzi yarudi?
Kwanza moyo wa mtu ni mzito. Huwezi kusema eti bana mimi Nandy ananipenda sana au Nandy anaonyesha mapenzi. Siwezi kuzungumzia nafsi ya mtu mwingine. Yeye moyoni mwake ndo anajua. Umeelewa? Then kila mtu alisha move on na maisha mengine. Huwezi jua alivyo move on alikutana nini na nini na nini. Kwa hiyo huwezi kwa sababu sasa hivi labda kutokana na situation aliyokuwa nayo huwezi kuichukulia kwamba yani kama yani ukateka advantage au nini, ni lazima kama mnataka kurudiana au una nini, lazima muwe tayari na mioyo yenu. So hakuna amount ya hela ambayo inaweza ku worth nafsi yangu kwamba eti nifanye kitu fulani kwa sababu nitalipwa amount fulani. If I'm not happy with, kama siko na furaha na iko kitu, itanitesa tu, kwa sababu hela is just a number, zinapanda. Yani hela mpaka unakufa pesa hazitoshi. Kila unavyozidi kutafuta una sifuri zinaongezeka. Ulikuwa unatamani kuwa na milioni, utakuwa unatamani milioni 10, utatamani, utaona 10 ni 10 ni kawaida tu, utatamani 100, 200. So furaha ni kitu kikubwa sana katika maisha. Yeah, obvious, kama mtu mliachana, kuna tunasemaje? Kuna namna unaweza ukawa majuto hapo kwamba nilipoteza au nini nini. Ya hizo zipo, hiyo nishakujutia.
Kuna mstari mmoja kwenye ile ngoma unasema semaje kuhusu era, alafu ukasema usijali sio kuposti picha, yani picha
Nandy anasema unyonge tai alafu mfukoni mambo mbaya, hawatudai hata wakirudisha picha mbaya.
tunyonge tai mfukoni mambo mbaya, hawatudai hata wakivujisha picha mbaya, anamaanisha hata na video.
Picha mbaya.
Yani ile ngoma kama mmetuimbia hivi sisi, yani hebu tuambie kidogo kuhusiana, achana na hizo vitu za kujifanya eti mimi sijui nini. Kuna ukweli mmeuimba sana
Sasa hizo silaini ameimba Nandy, hizo inabidi umuulize yeye mzee.
Nandy.
Obvious, kwa sababu kama watu walivujisha picha mbaya kwa ajili ya kuishi kwamba labda kutushusha, kusababisha matatizo ama nini nini nini, haikufanikiwa kwa sababu kama mtu labda alitoa picha labda ili si tuwe maadui, au labda Nandy kwa sababu alikuwa ana procedure anataka kuolewa na nini, labda imwagike kwake, mambo yalienda tu, na hata mimi kwangu mambo yalienda tu. Kwa hiyo kila mtu, hakuna namna, the more deals ziko vile vile, muziki unafanya vizuri vile vile, hakuna kitu ambacho zipo sawa, ilitokea some damages zilitokea, lakini haikuwa kama ambavyo alilenga. Mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko mipango yao.
Kiukweli ni mimi sitaki kuwa muongo. Mimi kuna mtu alinigusia, siwezi kumtaja obvious, lakini kama yeye aliniambia inamaanisha stories zilipigwa nyingi sana kwamba ile clip ya BillNass na Nandy ni wao wenyewe wamefanya makusudi ili warudishe heshima na watengeneze jina na waongelewe. Mtu kama wewe unamjibuje wewe?
Uwezo wake wa kufikiria ndio umeishia hapo. Kwa hiyo unamjibu nini? Hivyo nafikiri sisi tungekuwa tunataka kama kujulikana mahusiano yetu, kulikuwa na vitu vingi vizuri vya kufanya. Umeelewa? Kulikuwa na vitu vingi vizuri vya kufanya, na uzuri kitu kilienda kisheria na zikachukuliwa simu zetu. Uliokuwa nayo sasa na ambao ulikuwa kabla hiyo ulikuwa unatumia, na wakazi retrieve backup ya miezi 3 nyuma. Hata kama kitu ulifuta kinarudi na nini. Kwa hiyo polisi na mamlaka ya mawasiliano, TCRA, taasisi kubwa kama hizo, huyo mtu alokupa story anaweza kuwa na akili kuzidi taasisi hizo? Huyo si mjinga mmoja. Sasa pia kitu namtaarifu tu kwamba arudi arecall kwanza akili yake, ana mental disability, anahitaji kwenda hospitali.
Utamani kumrudia Nandy?
Tamani
Wewe na Hamisa ni marafiki?
tulikuwa marafiki.
Mlikuwa
Yeah, sio marafiki. Sisi sio tu marafiki.
mwanaume na mwanamke, unajua hadi urafiki ukivunjika kidogo kunakuwa kuna shida, lakini kwa wanawake kuvunjana urafiki ni jambo la kawaida.
Bana.
Ni nini?
Sijui mimi ni ila vitu vinatokea, unajua maisha ya mtu anaenda hivi hivi, yeah, vitu vinatokea hivi.
Yaani Na kwa nini Hamisa ghafla amekuja
Sijui.
Ulishawahi kumuuliza kwa nini Hamisa mimi na wewe tumekosa mahusiano?
No, unajua saa nyingine mtu anaweza akawa kwa sababu ya labda mimi ambavyo niko close na Nandy na nini nini, so mtu anaweza kuamua tu kwamba kumfanya mwenzie asije akawa insecure. Unajua urafiki wa mwanamke na mwanaume mara nyingi unaleta maneno mengi sana. So hiyo ndio inaweza ikawa sababu. So na kwa mimi kwa ninachohisi,
Kwani Hamisa na Nandy hawaongei?
sina hakika na hilo, lakini nahisi iko hivyo.
Kwa nini sababu ya kuingilia kati yao?
Hey, mimi sasa mambo ya wanawake najuaje mzee? Hao ni wanawake, ni mabinti.
Yaani kufanya nyimbo na Nandy wewe yeye
Haihusiani na swala la nyimbo. Ukiachana na nyimbo, si watu wanaona ukaribu na nini. So
sasa anajua ni kazi. Na kwa nini akasirika?
yani it's very different. Nikuelezee kitu kimoja.
Wewe umeshamuuliza kwa nini amekasirika?
Mimi sijawahi kuulizana naye mambo hayo. Yaani urafiki wetu uliisha tu, yani nilichezea block kadhaa hivi basi. Kwa hapo ninapata nafasi ya kuuliza.
Mimi mpigie Hamisa hapa kama.
Bana, mambo ya kupigana si mimi, mtajua wenyewe. Mimi
Hamkuwa na mahusiano na Hamisa?
najitoa huko. Hatujawahi kuwa na mahusiano. Hatujawahi. Mbona tazama hivyo babu?
No, kwa sababu nashangaa mtu anaanzaje kumkasirikia mtu for nothing tu, yani kwa sababu kaimba kafanya ngoma na mtu fulani.
Haihusiani na mambo ya ngoma hizo. Sidhani kama
Amehisi ukaribu wako na Nandy labda mnaweza kama mmerejeana. Ndio maana amekasirika.
mimi sijui. Yaani hiyo ni hizo we just assume. Wewe una assume na mimi na assume.
Kama inaweza ikawa hivyo.
Sijui. Sasa zingine mzee.
Yes, BillNass kama ulivyomsikia sasa hivi hawapigi story na Nandy baada ya ngoma kutoka na vitu kama hivyo, na kama nilivyokuambia ameblokiwa na Hamisa Mobetto. Washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store ambao wananifanya naendelea kung'aa na vitu kama hivyo, story nzuri unazipata na nini na nini. Wako pale Sinza madukani na Kinondoni studio. Dondoka, ingia ming'aro fulani unapata mashati fulani casual nini na vitu kama hivyo, kuingia kwenye vikao fresh. Ukimaliza ingia zako kwa Azizi International Barber Shop pale Mikocheni zamani la Fiesta, ingia pale kwa ajili ya sop sop na nini na vitu kama hivyo. Next time, hii ni Break, mimi ni Simple the Boy.